I want to finish by going into Genesis
Tunaweza kusema mengi kuhusu hilo, lakini nataka nimalizie kwa kwenda katika kitabu cha Mwanzo.
and chapter 22,
Mwanzo sura ya 22.
because I want to look at worship in a different context.
Ninataka niangalie mambo ya kumwabudu Mungu katika mtiririko unaotofautia. Genesis.
Chapter 22.
Mwanzo sura ya 22.
And it came to pass after these things that God did tempt Abraham
Basi ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
and said to him, Abraham, and he said, Behold, here I am.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
And he said, Take now your son, your only son Isaac, whom you love,
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
upon one of the mountains which I will tell you of.
huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Abraham had one son through Sarah.
Ibrahimu alikuwa na mwana mmoja tu aliyemzaa kwa kupitia Sara.
And that's why he says, take your son, your only son.
Hapa ndio sababu Mungu anamwambia Ibrahimu, mchukue mwana pekee.
All the promises of God
Ahadi zote za Mungu
were in this son Isaac.
zilikuwa ziko katika huyu mwana Isaka.
God had promised Abraham that he would make a great nation of him and that all the nations through him would be blessed.
Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba anakwenda kumfanya kuwa taifa kubwa na kila mataifa katika yeye anakwenda kuyabariki.
And also, this was his only son,
Na pia huyu alikuwa ni mwanaye pekee ambaye anampenda.
whom he loved. And God was telling him, offer him up as a burnt offering.
Na Mungu sasa akawa anamwambia umtoe sasa huyo mwana kama sadaka ya kuteketezwa.
Everything that God had promised Abraham
Vitu vyote ambavyo Mungu amemwahidi Ibrahimu
to make of him a great nation,
ili kumfanya Ibrahimu kuwa ni taifa kubwa
to make him a blessing in the earth,
na kumfanya kuwa ni taifa lililobarikiwa katika ulimwengu, Mungu alikuwa anasema
God was saying, offer as a burnt offering your son.
toa hiyo mwanao kama sadaka ya kuteketezwa.
He knew this was the end
Alijua Mungu kwamba huo ulikuwa ndio mwisho
of God's promises to him,
wa ahadi za Mungu kwake.
humanly speaking.
Hiyo ilikuwa anasema kibinadamu.
Si ndio? Give me your son,
Sema Mungu akasema, nipe mwanao,
your only son.
mwana pekee.
It's difficult to put ourselves in this situation.
Ni vigumu sana kujitumbukiza wenyewe katika hali hii.
The thing that you love most, prize most,
Mambo ambayo wewe unayapenda zaidi,
more than anything,
unayapenda zaidi kuliko kitu kingine chochote, Mungu anasema
God is saying, offer it up as a burnt offering.
uyatoe hayo kama sadaka yako ya kuteketeza.
Give it back to me. Give it back to me.
Nirudishie mimi, nirudishie mimi.
Your hopes, your dreams,
Matumaini yako, ndoto zako,
Give it all to me.
Nipe hizo zote, nipe hizo zote, kama vile huna chochote kingine umebaki nacho, na huyo ni mwana pekee niliyekupatia wewe kwa miujiza, basi huyo huyo nipatie.
Give it all to me. Like you have nothing left. And this only child that I have given you by miracle, give me your only child. And Abraham rose up early in the morning.
Na Ibrahimu akaamka asubuhi sana,
Abraham did not hesitate.
na Ibrahimu hakusita.
It always strikes me, this verse.
Mara nyingi mistari hii inanishambulia mimi.
He got up early. He got up early. He got up early.
Aliamka mapema sana,
Hakusita. He didn't have a long sleep.
wala hakulala kwa muda mrefu sana,
He didn't delay at home.
wala hakuchelewa pale nyumbani.
Let's have some tea.
Hebu ngoja kwanza ninywe chai, hebu nitengeneze chapati kabla sijaondoka, hebu niseme kwa herini niwaage jirani zangu.
Let's have a chapati before we leave. Say goodbye to everyone. Early in the morning he rose up and saddled his ass, his donkey,
Yeye asubuhi kabisa akaamka, na kisha akamtengeneza yule punda wake na Isaka,
and took two of his young men with him.
na kisha akawachukua vijana wengine wawili wafanyakazi wao pamoja naye.
He didn't hesitate.
Hakusita.
Where was his heart?
Sasa moyo wake huyu mtu ulikuwa wapi?
It was with God.
Ulikuwa pamoja na Mungu.
God has spoken.
Mungu amesema.
God has spoken.
Mungu amesema.
Up early in the morning.
Kamka mapema asubuhi.
Get ready. Go.
Uwe tayari, nenda.
Take firewood.
Chukua kuni.
On the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off.
Siku ya tatu yake Ibrahimu akanyanyua macho yake akaona lile eneo analotakiwa aende.
And Abraham said unto his young men,
Ibrahimu akasema akawaambia wale wafanyakazi wake,
Abide ye here with the ass.
kaeni hapa
Pamoja na punda.
pamoja na punda wangu,
And I and the lad will go yonder
mimi pamoja na Isaka tutaenda mbele zaidi na tutamwabudu Mungu.
and worship. That's what Abraham said
Hivyo ndivyo Ibrahimu alivyosema.
to his two servants.
Aliwaambia wale wafanyakazi wake wawili,
I'm going to worship.
akasema ninakwenda kumwabudu,
Kuabudu.
nakwenda kuabudu.
That's what I'm going to do.
Hivyo ndivyo ninavyokwenda kufanya.
I'm going to worship.
Nakwenda kuabudu.
I'm going to slay my only son.
Ninakwenda kumchinja mwanangu pekee.
Every promise that God has made me
Kila ahadi ambayo Mungu ameifanya kwa Ibrahimu
to make me a blessing,
ili kumfanya yeye awe mtu wa kubariki, wa baraka, na kwenda sasa kuitoa,
I'm going to offer it up. I'm going to worship.
na kwenda kuabudu.
This is worship,
Hiyo ndio kuabudu,
where God means more than anything else in the world.
mahali ambapo Mungu anakuwa ni mtu wa muhimu au ni mtu wa zaidi kuliko kitu kingine chochote duniani hapa.
Ni ngumu kutafsiri, he means more.
Anamaanisha Mungu anamaanisha yeye ni wa muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile duniani.
This was true of Abraham, yes?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kweli kwa Ibrahimu.
His love for God
Upendo wake kwa Mungu
was so deep.
ulikuwa umezama zaidi.
He loved God more than anything else.
Alimpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote.
He loved God so much,
Alimpenda Mungu sana hata ikamfanya asisite kumtoa mwanaye pekee.
he didn't hesitate to offer his son. I am going To worship.
Akasema ninakwenda kuabudu.
God is over all.
Mungu yuko juu ya kila kitu.
God is God.
Mungu ni Mungu.
I love him
Nampenda Mungu.
more than anything else.
Nampenda yeye kuliko kitu kingine chochote.
I trust him with all my heart.
Namwamini yeye kwa moyo wangu wote.
That's why Paul says in Romans,
Na ndio sababu Paulo anasema katika Warumi
Abraham believed
kwamba Ibrahimu aliamini
that God was able to raise up Isaac from the dead.
kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kumfufua Isaka kutoka katika mauti,
Because God had promised
kwa sababu Mungu ameshaahidi kumfanya yeye kuwa taifa kubwa.
to make of him a great nation. He didn't hesitate.
Kwa hiyo hakusita.
If God has spoken, if you want my son, I will give my son, because you are able to raise him from the dead.
Kama Mungu amesema, kama unataka mwanangu, basi nitakupa mwanangu, kwa sababu wewe una uwezo wa kumfufua tena kutoka mautini.
I trust you with all my heart.
Ninakuamini wewe na kutegemea katika moyo wangu wote.
I worship you.
Ninakuabudu wewe.
What is worship?
Kuabudu ni nini sasa?
I'm not going to really try and answer it
Mimi siendi kusoma na kutaka kujaribu kujibu hilo kwa ukamilifu kabisa.
in any full way, but it certainly includes recognizing
Kuna jumuisha kutambua katika mioyo yetu
in our hearts the greatness and majesty of God,
ukuu na uungu wa Mungu,
that He is God, that He is trustworthy, that He is worthy
kwamba yeye ni Mungu na yeye ni Mungu wa kutegemewa na yeye ni wa thamani
of all that we have and all that we are.
wa vitu vyote tulivyo navyo na vyote ambavyo tunaona.
Foolish men chase ministries.
Watu wajinga wanakimbizia, wanafukuzia huduma
I go to worship.
na kwenda kuabudu.
Would you have said that? Would I have said that
Je, ungeweza kusema hivyo kama jinsi ningesema hivyo mimi
to the two servants?
kwa wale watumishi wawili?
I'm going to worship.
Anawaambia na kwenda kuabudu.
Offer up the thing that is dearest to you.
Kama
To offer up
kuja kwenda kutoa
what the thing that is dearest to you.
mambo ambayo ni mapenzi yako sana,
It is amazing.
ni mambo ya kushangaza
In the new covenant,
katika Agano Jipya,
where we are born again of God's Spirit
pale tunapozaliwa upya kwa Roho Mtakatifu
and have received His Spirit,
na tumepokuwa tumepokea Roho Mtakatifu,
should we not live like those who lived before Jesus died and rose again?
hatupaswi kuishi kama vile watu walivyoishi kabla ya Yesu hajafa msalabani.
Unaelewa? Kwa mfano, for example, Job chapter 1.
Kwa mfano,
Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuleta habari.
Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuleta habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, nam wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuleta habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo mwenye nguvu ukatoka pande za jangwani, akaipiga hiyo nyumba mpembe zake nne, nayo akiwaangukia hao vijana, na wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuleta habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia au na kuabudu. This is worship.
Huko ndio kuabudu.
Could I do this?
Mimi ningeweza kufanya namna hiyo?
Life is real, isn't it?
Maisha yako halisia, si ndio jamani?
We sing, it's good to sing. We praise and worship, it's good.
Tunaimba, tunasifu na kuabudu, ni nzuri.
We teach, we preach.
Tunafundisha, tunahubiri,
But life is real.
lakini maisha yako halisia.
This means what we sing, what we preach, what we teach, we should make real in our lives
Hii ina maana mambo tunayoimba, mambo tunayofundisha, mambo tunayofundisha tunayapaswa kuyafanya yawe ni maisha yetu,
and not play.
wala usifanye mchezo.
It says in the Proverbs,
Inasema katika Methali,
I think it's 24:10.
nafikiri ipo katika sura ya 24 mstari wa 10.
If you faint in a day of adversity,
Ukizimia siku ya tabu,
your strength is small.
basi nguvu zako ni chache.
I think it means this.
Nafikiri hii ina maana kwamba
When adversity or trial comes,
siku ya kujaribiwa au majaribu yanapokujia,
if you faint,
basi pale ukianza kuzimia na kuanza kuhangaika,
it shows
hapa inaonyesha
that you haven't been walking with the Lord.
basi umekuwa hutembei na Mungu.
The circumstances of life
Mazingira yanayohusiana na maisha
reveal to us
yanatufunulia sisi pale tunapokuwa tupo.
where we are living. It reveals to us our relationship with Jesus Christ.
Inatufunulia mahusiano yetu na Yesu Kristo.
Sio ndio jamani?
Ndiyo
The sudden things that happen, the difficulties, the msiba.
mambo yanapotokea, matatizo, masiba,
It reveals where our heart is.
pale inataka tu kutufunulia kuona mioyo yetu.
It reveals where our heart has been.
Inataka kutuonyesha tu mioyo yetu ilipo.
This man could bow and worship and say, the Lord has given and the Lord has taken away.
Huyu mtu huyu angeweza kumwabudu na akaabudu na akainama na kuabudu na kusema, akasema Mungu amenipa na Mungu ndiye amechukua.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina lake, libarikiwe jina lake, libarikiwe jina lake.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. He lost all his cows.
Amepoteza ng'ombe zake zote na bado mtu huyu anasema libarikiwe jina lake Mungu.
And he said, blessed be the name of the Lord. Where was he living?
Alikuwa anaishi wapi mtu wa namna hiyo?
He was living with God every day, where people couldn't see.
Alikuwa anaishi kwa Mungu kila siku, Mahali ambapo watu wasingeona.
His heart was with God, worshipping God, loving God, obeying God, believing God.
Hivyo ndivyo alikuwa anaishi na Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu, akimpenda Mungu, akimtii Mungu, akimwamini Mungu, ili kwamba matatizo yanapomjia ilikuwa sio jambo la kushtua kwake,
So when the sudden crisis came, it was not a shock to him. His heart was already with God.
kwa sababu moyo wake tayari ulikuwa unaishi na Mungu.
Do you understand?
Unanielewa hapo?
Same with Abraham.
Hivyo ndivyo ilikuwa hivyo hivyo kwa Ibrahimu.
He didn't hesitate.
Yeye hakusita.
Some people, when something bad happens,
Watu wengine, mambo mengine, mambo yanapowatokea mabaya,
their faith is shaken, sometimes completely.
imani yao inatikiswa, wakati mwingine anatikiswa anamalizwa kabisa.
Do you understand? But it's only because they have never really been living day by day, hour by hour, loving Jesus Christ more than anything.
Hii yote inatokea hivyo ni kwa sababu huyu mtu hajaishi na Mungu siku kwa siku akionyesha upendo wake na Mungu. Ni lazima atatikisika.
With Abraham and with Job,
Kwa Ibrahimu na huyu Ayubu,
their reaction
hii matokeo yao, matokeo yake yalikuwa ni ufunuo ya kuwaonyesha jinsi walivyokuwa wanaishi mpaka kufikia wakati ule.
is a revelation of how they had been living up to that time. Don't wait for a crisis
Usisubiri majanga
for you to really go to the Lord,
ili ndipo ya kufanye uende kwa Mungu,
to love Him, to believe Him, to trust Him, to give yourself to Him.
kumpenda yeye, kumwamini yeye na kumtegemea yeye na kujitoa mwenyewe kwake yeye.
You should live knowing that there is nothing between you and the Lord.
Unapaswa kuishi ukijua kwamba hakuna kitu chochote kati yako wewe na Mungu.
You're not hiding anything.
Hufichi jambo lolote katikati yako wewe na Mungu.
Certainly not hiding any sin.
Vyovyote hufichi chochote kile,
Certainly not hiding any sin.
bila kuficha dhambi yoyote.
If we sin, you go straight to Jesus
Tunapofanya dhambi tunaenda moja kwa moja kwa Yesu
for cleansing,
kwa ajili ya kusafishwa, kwa ajili ya kupewa nguvu, ili kwamba tupate kuendelea kuishi katika uzima.
for strength, so you continue to walk in the light. Nothing between.
Hakuna chochote kati yetu, hakuna chochote katikati yetu.
Nothing between. Not just nothing between,
Sio tu hakuna chochote katikati yetu na Mungu, lakini kama tulivyokwisha kusema,
but as we have said, offering our bodies a living sacrifice day by day in everything that happens.
sadaka, kuitoa sadaka yetu, kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai siku zote katika kila jambo linalokutokea.
That's what these men were doing.
Hivyo ndivyo watu hawa walikuwa wanafanya,
And that's why these crises, these shida,
na ndio sababu, ndio maana ili matatizo haya au shida ilivyotokea
didn't move them.
haikuwatikisa wao.
They worshipped God.
Wao badala yake walimwabudu Mungu.
They had been worshipping God before that.
Walikuwa wakimwabudu Mungu kabla hata ya hapo.
It is amazing.
Hiyo ni jambo la kushangaza.
Their roots had gone into God Himself.
Ile mizizi yao imeingia ndani ya Mungu mwenyewe.
The Lord has given, the Lord has taken away.
Mungu amenipa na Mungu amechukua.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina lake Mungu.
I have said to myself, I've been before the Lord.
Nimewahi kujiambia mimi mwenyewe, mimi nimewahi kuwa mbele za Mungu.
David, how is your heart?
Nilikuwa niulizwa, Daudi, moyo wako ukoje?
You have a wife and 4 children.
Unao mke na watoto wanne.
Now, I don't speculate too much about the future.
Hapa sipandi kuelezea zaidi kuhusiana na mambo ya baadaye, lakini nataka kujua kwamba Mungu anao moyo wangu, kwamba lolote linalonitokea basi Mungu anao moyo wangu sasa.
But I want to know that the Lord has got my heart. That whatever happens, He's got my heart now. I don't want a situation to come
Sitaki eti mpaka tatizo litokee ile ambalo litakalonionyesha kwamba yeye hana moyo wangu, kwamba mizizi yangu haijazama ndani ya Mungu kama inavyopaswa kuwa.
that shows He hasn't got my heart, that my roots are not in Him as they should be. Amen.